Pause, camera, action. Hatari sana. Sasa bana, leo tuna pause, camera, action. Inawezekana uko unajiuliza tuna pause vipi sasa. Mimi leo nimekuja na jambo langu la msingi sana ambalo natamani tulisome kwa pamoja hapa. Najua kwenye majumba yetu watu wengi wana picha ambazo ziko kwenye frame, si ndio? Wana picha ambazo ziko kwenye frame, wana picha ambazo labda wamezinunua ziko framed, ni kwa sababu zinapendeza, basi wakaamua kuzipamba pale katika nyumba ama katika masebule yao na kadhalika na kadhalika, ili tu kuleta mvuto ambao utapendeza kwa uzuri kabisa. Lakini hivi wewe umewahi kujiuliza ile frame ya picha ilianzia wapi? Nani ambaye alikuja na hilo wazo lake mpaka akaona sasa picha zinatakiwa zikae kwenye frame? Inawezekana ukawa umewahi kujiuliza ila hujawahi kujua majibu utayapata wapi. Sasa mimi nina majibu mengi sana kuhusiana na frame pictures. Sasa unaambiwa huyu mwana alikuwa anaitwa Van Gogh. Van Gogh yeye aliwahi kusema picha bila frame ni sawa na mwili bila nafsi. Yani a picture without a frame it's like a body without a soul. Unaambiwa wa Misri ndio watu wa mwanzo kabisa kuwa na utaratibu wa kutengeneza picha ambazo ziko katika frame na kuzinakshi, huku nyingine zikichongwa kwa mbao. Lakini pia unaambiwa hizo frame za picha hazitumiki kama pambo, bali zilitumika kutunza kile kilichomo kukaa katika ubora wake. Umeona bwana? Kwa hiyo wewe unapoweka picha kwenye frame, maana yake ni kwamba hautaki picha ile iharibike, ipoteze uhalisia wake. Kwa hiyo unaitunza katika frame ambayo itaifanya ikae ikadumu daima na daima. Umeona bwana? Lakini pia unaambiwa sasa frame za picha zilipata umaarufu baada ya kutumika kama sanaa na hata kuwekwa kwenye makanisa. Na imani wengi mtakuwa mmepita kwenye makanisa, makanisa makubwa, makanisa mengi ya kihistoria. Ukiingia mule kwenye cathedral, altareni pale utakuta kuna frame pictures. Kwa nini? Ni kwa sababu pia zilitumika pia kutengeneza, zilitengenezwa kama sanaa, lakini pia zikiwa zina ujumbe wa kitu fulani. Nakumbuka nilinunua ka frame picture kangu kamoja hapo. Nilikatunza sana. Kadogo tu hivi, si kakubwa sana, kadogo tu hivi. Nikanunua kwa Madiba pale. Hatari sana. Kwa hiyo kanakaa kumbukumbu kangu ka muhimu. Lakini pia bwana, tukiachana na hilo, unaambiwa Dubai ndio wanatambulika duniani kwa kutengeneza frame ya picha kubwa yenye ukubwa wa mita 150 kwa 93. Na ilivyowekwa ni kwamba frame hiyo inakupa nafasi ya wewe kuona Dubai ya zamani na Dubai ya sasa katika frame hiyo hiyo moja. Sijui kama tunaelewana vizuri. Kwa hiyo upande mwingine unaiona Dubai ya zamani, ukigeuka upande mwingine unaiona Dubai ya sasa hivi. Kwa hiyo yani mambo ni unyama unyama tu. Lakini pia unaambiwa bwana, huyu bibi alikuwa anafahamika kwa jina la Lala Corey, ndiye mwenye rekodi ya kukusanya frame nyingi zaidi za picha tangu mwaka 1922, ambapo mpaka hivi sasa unaambiwa ana frame tupu za picha ambazo zisizopungua 2214. Ni nyingi sana hizo, asikwambie mtu. Lakini pia unaambiwa bwana, katika historia frame za picha zilibadilika kulingana na nyakati, lakini ni kitu ambacho kinafanya vya zamani kubaki na utofauti, lakini pia kuwa na mvuto wake wa kipekee yake. Lakini pia unaambiwa majumba ya kifahari ya kihistoria ambayo yalipewa hadhi ya kuwa na frame picture ni kitu ambacho kilikuwa na mvuto kwa sababu hiyo sasa majumba yale ya kihistoria ndio mengi yalipewa hadhi ya kuwekwa hizo frame. Lakini pia unaambiwa frame ni moja kati ya kitu ambacho hakina copyright. Mambo ya haki miliki. Sasa hati miliki ya frame ni kwamba haipo. Kwa hiyo wewe unaweza ukadesign frame yoyote, ukachukua frame hii ukadesign hivi unavyojua, hakuna mtu atakuja kushtaki, hayupo. Amini nakwambia hayupo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ni ruksa kukopi na hakuna tatizo lolote ambalo litakupata pale ambapo utakopi frame. Umeona? Lakini pia unaambiwa frame ndio hutazamwa zaidi kuliko ile picha ambayo inakuwa iko ndani ya hiyo frame. In case ulikuwa hujui.
Kwa hiyo watu wengi wanaitizama ile frame, na ni kwa nini wanaitizama? Ni kwa sababu pia ya nakshi namna ambavyo inaweza kuwa imenakshiwa na nini na nini na nini. Kwa hiyo picha ama ile object ambayo inapatikana kwenye hiyo frame atakuja kuitazama mwishoni kabisa, lakini asilimia kubwa focus yake itakuwa kwenye ile frame. Umeona bwana, ni hayo Nati Brandi. Mimi kazi yangu ni kukusomesha bure kabisa.